Tatizama.
Swalie Mtume, swalie Mtume.
Allahumma salli. Walipoleta hii fikra akawaambia wanafunzi wake, na hii mazungumzo ukitaka, ndugu yake Suleiman bin Abdul Wahhab akaandika kitabu Asawaiq al-Ilahiyya kumrudi Muhammad ibn Abdul Wahhab, akasema Khawarijul Asr. Si tu babake akamfukuza akamwambia sitaki hata kuona, bal Suleiman ndugu yake alimwambia Muhammad ibn Abdul Wahhab, kama arkanul Islam, akamwambia khamsa, akamwambia anta ja'altaha sita, akamwambia sita ni gani? Man lam yu'min bika, kwa sababu katika Dura Rusania ameandika Muhammad ibn Abdul Wahhab, man lam yu'min, na nukuu, man lam yu'min bidini alladhi ataitu bihi fa huwa kafir, asiyamini dini nilokuja nao mimi kama Muhammad ibn Abdul Wahhab, yeye ni kafiri. Wazi, mpaka leo iko, mpaka leo iko, sijui hawajaiona, maana vitabu vingine waliziondosha wao. Alipokuja na madhhab ya takfiria kukufurisha Ali Saud, huku wataka kutoka, wataka kuwatoa daula Uthmania, wakamwita Muhammad ibn Abdul Wahhab, wakaambia, waonaje wewe usitusaidie? Kwa nini tusisaidiane? Sisi tutakupa wewe mashiakha na sisi tutapata ufalme. Kila asoingia kwenye ufalme wangu atakuwa hakuingia kwenye dini yako, iwe ni rahisi sisi kumwaga damu za Waislamu. Wakaua ndani ya Dir'ia mpaka wakaandika kitabu Majaziru Dir'ia. Unajua majazir, buchari ya Dir'ia kwa damu zilivyomwagwa, wakatinda kama kutinda ng'ombe siku ya shughuli, uluf minan nas, mpaka watu wakasema basi, na kabaili wakasema basi, wakaenda wakafanya ihsar mji wa Madina, hakuna mtu kuingia ndani ya mji wa Madina kabisa, kwa sababu waingiao Madina waenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ziara kabri ya Mtume kwa wao ni shirki. Wachana na maulidi, maulidi kitu kidogo sana sana kwao. Wakataka kuingia Maka, wakataka mwaka wa kwanza, wa pili, wakazuiliwa. Walipozuiliwa Maka wakaingia Taif. Taif walimuua kila Muislamu mwanamume, wakachukua kila Muislamu mwanamke wakawafanya ni sabaya, ati hawa ni asra, yani washikwa mateka wa vita, wakagawanyiana. Jambo hili mpaka leo ndiyo itikadi ya Al-Shabaab, ndiyo itikadi ya Al-Qaida, ndiyo itikadi ya Boko Haram. Wakiingia mahali, wakiushika ule mji, wanasema tumeuftahi, na hawa mama zetu, wake zetu, binti zetu, ni haki yao, wanagawanya kama kugawanya ghanima. Tusitake kuingia kwenye mambo ambayo hatuyajui. Asikushawishi mtu ati Wahabi. Wahabi si kupinga maulidi. Twaje kwenye mjomvu na Wahabi. Kwanza mjomvu hapambani na Wahabi kidasturi. Ya kwanza, ikiwa mjomvu ataka kuwa Wahabi, lazima chetezo aweke kando. Mawahabi hawakubali chetezo kwa sababu kutia pefu ni shirki. Umeshika hiyo? Aya, tuweke chetezo kwanza kando. Sisi wajomvu Wahabi hautufai kabisa. No.
قد عظمت ذنوبي كثرة ولقد علمت بأن عفوك أعظم. يا رب قد عظمت ذنوبي كثرة ولقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير مجرم. فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم إن التشبه بالكرام فلاح. فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم إن التشبه بالرجال فلاح. العلم يرفع بيتا لا عماد له والجهل يهدم بيت العز والشرف. تعلم تعلم فليس المرء يولد عالما وليس أخو علم كمن هو جاهل. فإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت إليه المحافل. أحباب رسول الله، أبطال الإيمان.
Ayuha almujahiduna fi sabilillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jana au juzi tulikuwa na Simba, mimi naita Simba Omar Muhammad Al-Ahdali au Al-Mahdali, na tukawa na Simba alifumba macho hii Jomvu Kuu Muhammad Shashi, tukawa tushapatana mimi na yeye. Amiri ananiambia kwani niko mkiteta. Sasa leo ilikuwa ni lazima asome dua akiwa huko karibu, lakini nimeambiwa hako Muhammad Shashi 70 hapa. Mimi ingia hapa mwaka 70 na Abdul Qadir Hussein ndiye khatibu wa Malindi, nikawa naika darasa mimi na Abdul Qadir Hussein, akawa na mjadala wa Jomvu kwamba mimi si mwanachuoni kwa sababu nena Ali bin Talibu alimuua ni Abdurrahman ibn Muljam. Wajomvu wakafanya njama, na mimi mtoto mdogo, akaitwa Khitami na Badawi. Badawi ni mwanafunzi wa Khitami, akaja kumjadili, akisikia vitu vyangu natoka hapo, sina presha, sina sukari, sina kunde, sina ng'onda. Nazungumza wailu likulli humazatin lumazah, nikamzungumza Luqma ya nani, kamzungumza Haman, Firaun, Karun katika wailu likulli. Basi aliniambia usoma wapi? Nikamwambia mlisoma kwenu kwa Masharifu, babako amesomesha Maqamatul Hariri. Ananiambia mjua babangu, nikamsomea Maqamatul Hariri siku hiyo nilosomea. Basi akamwambia Midau, Midau ndio meya mkubwa aliotawala Mombasa, hakuna. Alikuja na gari namna hiyo. Midau akanambia wataka nini kwangu? Nikaambia kwa Mungu nataka rahma, kwako sitaki lolote, nenda na gari yako. Wajomvu ndio mpaka sasa Wajomvu kwa kuwa hakusoma kumwita Mwalimu Othmani. Naambia Kasimu, shika Kasimu, huyu Kasimu simama, simama Kasimu. Kasimu ndio alomsomesha Asma Maalim huyu Simba alikuwa akitoa khutba Kasimu huyu ni wa Kibarani. Sasa Kasimu nasema ndio mufti Kenya nzima, atakaye ni huyu, kwa sababu Shabani alikuwa pingo Hussein Muhammad ndio akawa mufti. Nani Shami ni mufti, sijui Said Hassani mufti, bado nikamwambia Shami, nenda ukamwangalie Kasimu ni mpokomo, lakini humpati. Je, Said Hassani, kama Said Hassani atapambana na Omar Athmani. Sisi watu tarika kucha, lakini mawahabi hawachi kwetu bwana. Sasa hapa patakuwa ni kulia tudirasati Islamia lilallama Abi Hudhaifa. Takbir.
الله أكبر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى حضرة قراءة من في المقام العظيم، أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أحوالنا تقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك إلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتقبل منا ما أدخلتنا فيه من نياتنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين في طرائق أتباعه من السالك والكثير والحقيق من المؤدين ولآتك من الحاضرين.
آمين. آمين. وقايتك. أعمالنا وأعمالنا. آمين. من الحاضرين، من السالكين، من المؤدين، حافظين.
اللهم إنا إلى أتباعا في رحمتك الخاصة فلا تحرم، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيب.
فلا تحرمنا. آمين. ولا تغيبنا. آمين.
آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفي، أن تجازي المجرم منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وأواه وعلاه وظهره وبركة وشريف جد أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع وأدم ذات الدين القويم في جميع الأقطار منشورا وعالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة مأمورة.
من الدين. آمين. مستشفعين. آمين. بالغفران. بإحسانا بما سأل بما أمل. حبيب والغرام وظهره والدينا. وأبينا. والمسلمات والمؤمنات
واكشف اللهم كربة المكروبين، واغفر للمدينين، واغفر للمذنبين، تقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واقف شر المعتدين والظالمين، واغفر بلاد ولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيد المجتهد من عندك وانصر المعاندين من المنافقين، واجعلنا يا رب بالحسن الصدق جميع البلايا من شر ذي مكين من الذنوب، واجعلنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين واختم لنا منك بخير. صلى وسلم على هذا الحبيب المحبوب ويسار الله القلوب وعلى آله وصحبه من إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله.
Pata kalima shukur kwa Mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunashukuru nyote mliohudhuria hapa kwa shughuli zenu mbalimbali, kaja mpaka Jomvu kuhudhuria maulidi. Nitakuwa na neno kidogo nataka kuelezea. Shukrani yetu kubwa imwendee Sheikh Omar, principal wa Madrasati Nawawi. Amesema
Markazi Nawawi.
Markazi Nawawi amesema hapa Jomvu yuko kama yuko nyumbani. Hii ni kweli.
Takbir.
Ona hapa nyumbani ni kweli, amesema kwamba yuko nyumbani. Wajomvu kwa history fupi wanatoka Saudi Arabia, walipita Somali, wakateremka na mto Juba, wakaingia Shungwaya. Shungwaya tukateremka tukaingia Lamu upande wa Rasini, tukakaa Faza, Sio na Ndau, hao Wajomvu. Kwa hivyo yule hapa yuko kwao, si kwamba ni urongo, na hawakupita tu, lakini walizaa. Ukimuuliza kule kwao kuna Tima, na hapa pia yuko Tima Muhamadi, pia yuko Tima wa Bin Sultan. Kule kwao kuna Badi, hapa kwetu mbunge ni Badi Twalib. Kule kwao kuna Twalib na Twalib ndiye mimi. Kwa hivyo huyo yuko nyumbani, si kwamba ajigamba tu. Kwa haya machache tunashukuru nyote mliohudhuria, pia tunamshukuru mbunge wetu kwa kile alichotutolea. Allah akambariki inshallah.
Leo twenda Mambrui na timu mzima na itaongozwa na Mufti Qasim. Kesho twenda Lamu na timu mzima itaongozwa na Mufti Qasim. Haya,
Wenyeji ni wa kuzaliwa au wa kuoa au hapa Jomvu wa kupewa chungu. Na mimi nilifanywa sherehe ya kupewa chungu, si mwenye chungu, chungu chenyewe tu, takdiruhu chungu chenyewe, sio mwenye chungu.
tata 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 tata. Sasa
Na sisi twaliwapokea Amu, na nyinyi huka alaikum kutupokea tukiwa hapa, maana sisi tuliwapokea wazee wetu tukiwa Amu, na nyinyi mtupokee tukiwa hapa.
sasa bana, sasa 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 Omar.
Walhamdulillahi rabbil alamin.